Lakini hili la hapa pia kuna wakati unajua kulikuwa na sintofahamu, mara stendi itakwenda huku itakwenda huku, sawa eh? Lakini ile mnafikiri mlisikia, lakini wahakikishie tu kwamba kuna bajeti tayari tumeshatenga na mwaka unajua ndio tumeanza. Kwa hiyo mimi hii stendi niwahakikishie kwamba tutaanza kuitengeneza kwa bajeti ya mwaka huu, kwa sababu tumetengeneza kwa mapato ya ndani, tutengeneze. Na mimi ni kiu yangu kubwa hii stendi iwe na hadhi kama mji wa Karatu unavyotamkwa. Sawa? Karatu tunasema mji wa kitalii. Sasa kama mji wa kitalii tukiwa na stendi kama hii kweli haiwezi kuleta ile picha. Kwa hilo tuna, lakini kuna lingine amesema hapa la kupanga. Ili nafikiri wala alihitaji kusubiri bajeti wala kitu gani. Sawa? Mimi nitakuja na nani na mtu wangu anaosimamia hapa aje. Nafikiri nyinyi mna uongozi. Tukae na uongozi tukubaliane kabisa kwamba Costa zikae hapa. Sawa? Yala Mang'ola si gari zake zikae sehemu gani? Kila gari ikae sehemu, na ndio stendi ilivyo. Nyewe mke Arusha si unaona kwamba tukienda gari za Karatu unajua ziko wapi? Hata kama kwa sasa leo tusio na kibao, lakini tukijipanga wenyewe tu tutakwenda vizuri, kwa sababu ukishasema Costa zote zipange hapa, Noah zikae hapa, sio gari gani zikae hapa, nafikiri hiyo shida haitatokea.
Tunashindwa mahali pa kujisaidia.
Wanakuwa wanafunga au wanakuwa
Saa nyingine wanafunga kabisa, saa nyingine unakuta maji hamna, yani choo kiko wazi lakini maji hamna.
Kwa hiyo sabuni anayotoa huduma Ndio.
Inakuwa hamna huduma pale.
Mimi kwa majina yangu naitwa Ibrahim Stefano.
Ndio.
Mimi ni mkazi wa Arusha. Lakini pia ni msafirishaji wa hizi kosta za Arusha Karatu.
Sawa sawa.
Ya changamoto kubwa hapa kwenye stendi yetu ni kwamba choo chetu hapa hatuna choo stendi. Kwa sababu pia choo ambacho kiko hapa hakina huduma zilizojitosheleza.
Sawa sawa.
Choo hakina maji kwa wakati. Lakini pia wakati huo huo hicho choo ambacho unalipishwa shilingi 300 hakina hadhi ya kulipa shilingi 300. Choo ni kichafu mara nyingi, yani ni sehemu ambapo hata kama una mtoto unataka aingie huko, kwanza unakuwa na wasiwasi kwamba atatoka huko labda hata na magonjwa na nini. Alafu ni shilingi 300, haipungui hata shilingi 100.